Vipi?
Nimetumia meseji Naomi amepata ajali.
Naomi? Naomi yupi?
Yule rafiki yangu.
Sasa tunafanyaje mke wangu?
Nilikuwa naomba ruhusa nikamuone.
Yaani ndio kwanza tumefika. Chakula hata bado hujamaliza afu nataka kuondoka tena. Basi malizia hata chakula basi.
Mume wangu, sasa chakula na uhai wa mtu kweli?
Yaani mke wangu.
Hamna, naomba tu niende nikamuone. Mimi ndo rafiki yake, ndio maana wamenitumia mimi message.
Basi sawa. Uende lakini uwahi kurudi.
Haya. Jali.
Shoga yangu. Leo na mawazo balaa.
Mawazo gani shoga yangu?
Leo ni siku ya marejesho afu sina hata mia toka asubuhi. Saizi ndo mteja huyu wa kwanza atakaye nilipa.
Shoga yangu mimi mwenzako nimeenda kudanga bwana kanidanga kanitoroka. Sijui jeshi natoa wapi Mungu wangu mimi. Na mawazo dada.
Na wewe uachage maisha kudanga, nishakukataza shoga yangu, acha kudanga.
Kaogeshwe dawa nyota yako imeshafifia shoga yangu. Kila siku utakuwa unapika vitumbua wenzako tuna heni heni tu dada. Maisha ya mjini habari ya mjini kudanga. Miguu juu. Yule bwana dada shoga yangu ni mtu mzima ukimwona sikutarajia kama atanitoroka. Nikasema nisimuombe keshi. Nikasema nilale naye asubuhi atanipa. Alfajiri kanitaimu baba kaondoka dada. Sina hata mia ambapo hapa napokuambia. Na marejesho dada wakija niliweka bondi ka TV ka dada yangu dada. Na kile kitanda nacho ndani niliongwa laki hizi 300,000 kule Mwampanga bure dada. Nikanunua kitanda changu ndani.
Mwampanga bure.
Twende utakaaje Shinyanga kuna vumbi hapa kumechoka. Msichana mzuri hivi unakuwa unapauka. Unajua umri wako bado mdogo sana unakuwa unalia marejesho wewe.
Natamani hata niende kwa sababu unaona biashara ya vitumbua hii haina faida hata kidogo. Kwa hiyo toka asubuhi hapa. Huyu hapa mteja ndo wa kwanza kunilipa keshi, labda atanilipa keshi, lakini muda wote nakopwa. Mpaka deli lote limeisha, sina hata shilingi 100.
Kama umekosa faida shoga yangu kuna faida sehemu zingine twende. Uchumi umeukalia. Hii biashara ya wazee jamani Halima. Au umelisi kwa bibi yako?
Hey, hey.
Shoga yangu, kama kuvumilia tumekuvumilia. Tunachotaka sisi ni hela yetu. Maana kwenye kikundi huji marejesho utunukiwa na maana kwamba
Hela sina na cha kunifanya hamna.
unasema
Nimesema hivi, hela sina na yoyote wa kunifanya hakuna hapa, sina hela.
hela utatoa ulipokuja kukopa.
Nimeshasema hivi, hela sina na hakuna yoyote anaweza kunifanya chochote hapa. Hela sina na chochote cha kunifanya hamna, mpo.
Una uhakika?
Wewe unakimbia.
Ah, amekimbia.
Alikuwepo hapo.
Ni vipi, kulikuwa kuna nini hapa?
Wao mikopo mwenzangu, kuna watu wanadaiwa mikopo hapa ndio kwa sultana.
Hebu njoo.
Hapana, shoga yangu.
Sogea hapo.
Hapana. Kumbe wanawake wanakausha damu nyingi. Kwanza kaka, habari zenu?
Salama. Huyu mama wa hapa tunamdai.
Amekuja kudaiwa ndo kakimbia hapa sasa hivi kwa madeni.
Alikuwepo hapa.
Sisi wenyewe hapa tunamdai.
Mungu wangu we kaka, nyinyi jamani wanyiwa mikopo mwe mnauliza.
Kwa hiyo huyu dada yani akopesheki.
Akopesheki udada. Leo kapika vitumbua, kesho hajapika. Na hapa alipo tu mwenye nyumba yake kamfukuza. Hapa anakuja kupika tu kama genge.
Tu. Kwa hiyo jamani tunafanyaje sasa hapa? Tuondoke eti?
Au tumsubiri?
Tusubiri, tunajua anakuja saa ngapi? Hapa sisi tuchape tu hapa tukapumzike jamani, au tuende kwa wengine.
Ya kukusaidia. Nikuachie namba yangu ya simu. Nikimwona tu nikupigie simu.
Nipe namba zako.
Andika kakaangu jamani.
Umeolewa?
Hapana kaka, hata sijaolewa.
Hata mimi sijaolewa, sijaoa.
Asante.
Kwa hiyo tunaendana. 07
68 10 00.
Mwisho kupigiwa saa ngapi?
Muda wote utapojisikia kakaangu nipigie.
Muda wote. Haina shida.
Haya kaka, karibuni.
Haya.
Shoga yangu naye twende. Haya hapana.
Jamani Wini, huyo mtu wako mbona afiki? Maana hapa nimeshachoka tayari.
Kuwa mvumilivu shoga yangu. Atafika tu. We shida yako si pesa?
Ndiyo maana hapa roho iko juu juu. Yaani nachokitaka bora afike, nikafanya haraka haraka, nipate hela yangu ya rejesho nikae nitulie na roho ishuke. Maana hapana.
Roho yako itashuka tu. Mimi unavyoniona hapa nishazoea mwenzio.
Ila shogangu, sisi wanawake ni wajasiri. Kwani tukakuta ile libaba kule lina mpenzi na wanapendana.
Shoga yangu, yule ndo bonge la bwana nilokuambia.
Hey. Hey. Wini, acha basi matani.
Unashangaa nini? Kweli?
Mwili wangu huu na mwili wa huyo baba umo chuma, tunaenda kukaeje shoga yangu kweli?
Wewe unafuata mtakaje kitandani au nini? Ule ni mwili tembo tu. Ila kazi ni sungura. Malipo yake sasa ni tembo. Hey, bibi. Mali hiyo.
Kama kawa.
Kama
Au sio? Unaishi hapa eh?
ya hapo mbele.
Ah, okay. Sasa kaka, kuna dada mmoja tunamtafuta huwa anaishi humu. Ni bonge bonge ana katoto fulani ka kike. Si leo ameonekana kweli?
Huyu dada hapa ameshahama.
Aishama. Ndio maana naona hapa pamekuwa peupe siku hizi yani, hata ule mti siku hizi naona ameukata.
Na tena huu mti ndio tatizo.
Sasa kuna uwiano gani wa huo mti na
Yaani kuna kipindi fulani udada alitaka kufanya jaribio la kujinyonga.
kujinyonga?
Yeah.
Akafa.
Hapana, kufa hajafa. Sasa baada ya kutaka kufanya ile jaribio, mwenye nyumba kile kitu hakikumpendezesha. Akabidi amfukuze. Kwa hiyo akawa amehama hapa, ila nasikia amehamia, nasikia amehamia hapa majengo Mkindo si Makindo, majengo ya Kambarage hapa.
Ah, hiyo mkindi hiyo ipo nani ni kata ya Kambarage.
Basi hapo hapo.
Sasa kuna uwiano gani na lili mti?
Kaka, kwa matabibu wa ulimwengu huu wanakwambia mti ambao mtu aliyejinyonga au aliyetaka kujinyonga huwa ni dawa
Yaani dawa za kienyeji yani kwa waganga.
ya kwa wataalamu. Kwa hiyo baada ya kutaka kufanya ile tukio, yule dada usiku wake walikuja wananzengo na kuukatakata, kila mtu anaondoka na cha kwake. Mwisho wa siku ikabidi mpaka serikali ya mtaa iingilie kati, ikabidi na huu mti ukatwe kabisa.
Sasa kwani alikufa?
Kaka, hii dunia kaka, yaani unapotaka kufanya jaribio tayari ni dili
Alafu kaka, tuondoke na sisi nani tukachimbe nani mzizi, tuondoke nao. Kumbe utajiri upo.
Nani aanze kuchimba tena hapo?
kaka. Kwanza hata hapa muda ambao nimesoma na nyie nimewaheshimu sana. Yaani hapa uongozi wa mtaa ukishaniona niko hapa na nyie, sababu hapa sasa hivi hapataki mtu yeyote yule kwa eneo hili. Kwa hiyo mimi niwaombe tu, mimi niwakimbie.
Vipi? Mbona umechoka sana?
Da, wewe acha tu ndugu yangu. Matatizo.
Matatizo gani?
Si mambo yetu haya wanawake, mikopo sana.
Na wewe upo Chamata?
Hmm?
Na wewe upo Chamata?
Chamata?
Eh.
Ndo nini?
Hujui?
Eh.
Hiki ni chama cha walipa marejesho Tanzania.
Ndiyo, ndio leo nikosesha amani kwa kweli.
Kwani mikopo ambayo huwa na kopa huwa unaifanyia nini?
Ah, mimi hii mikopo kwa kweli. Mwanzo nilikuwa na biashara lakini sasa hivi hata biashara sina. Kwa hiyo yani ninachokifanya nakopa huku nalipa huku. Nakopa huku nalipa kule, yani hivyo nahamisha.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii mikopo lengo lao kubwa kabisa ni kuwakwamua watu kiuchumi. Lakini sasa hivi imekuwa ni bakora kubwa kwa watu. Sawa? Na hawa ambao wanakukopesheni nyinyi, hawakukopesheni ili kusudi nyinyi mpate faida. Ila wanakukopesheni nyinyi mzungushe ili wao wapate faida. Kwa sababu wao ndio wenye fedha, lakini wao hawawezi kuizungusha fedha yao, badala yake wanakupeni nyinyi ndio mzungushe ili wao mwapelekee faida. Lakini sasa changamoto nyingine, haya makampuni haya mengi ya hizi nini taasisi zenu za mikopo hizi kausha damu sijui na nini na nini na nini, wengi wao wamekuwa wajanja wajanja, hasa kwa maneno maneno mengi na mikataba. Ndio maana mikataba yao mingi ukifuatilia imekuwa na masharti mengi, lakini hata hizo riba ambazo mnazitoa riba ni kubwa ambazo mnazilipa kwa muda mfupi. Ndio maana wengi mnajikuta mnafeli. Lakini jingine, wengi wenu mnaokopa nidhamu ya fedha hamna katika hii mikopo. Mnajikuta malengo ambayo mlijiwekea mnaenda nje na malengo. Na mara nyingi huwa hatukopi kuanzisha biashara, ila huwa tunakopa kuendeleza biashara. Ila sisemi kwamba ukikopa huwezi kufanikiwa kuanzisha biashara, hapana. Ni nidhamu tu ya fedha ambayo umejiwekea na mikakati ya hayo malengo ambayo umejiwekea. Sasa basi, la msingi epukaneni na hizi riba, mikopo ambayo ina riba kubwa. Lakini mnaweza mkajiunda vikundi vidogo vidogo, mnaweza mkaenda hata manispaa, wanatoa mikopo nafuu kwa riba nafuu. Hiyo inaweza kuwa ni msaada kwenu, lakini hizi kausha damu ambazo mmezikumalia wengi zinawafedhehesha. Kwa hiyo fikiria katika hilo. Sijui unaelewa?
Da, sawa nimekuelewa kakaangu.
Haya, mimi nenda zangu.
Haya, poa.
Hodi. Kweli hapa. Hodi.
Karibu.
Ehe. Hii inaitwa ni kupatwa kwa mwezi. Sogea tuyaongee.
Wananibaka! Wananibaka!
Jamani kausha damu, oya kausha damu, kina mama kausha damu, inafedhesha, kina baba kausha damu, inadhalilisha, kina dada kausha damu, inakosesha amani, kina kaka kausha damu, inaleta msongo wa mawazo. Ona uswahili ni hapa kaliki, kausha damu inaleta mikiki, watu wanafilisiwa wanabaki na dhiki, mume na mke naona washikiki. Nyumbani vita yani ni mikiki, ana hela ya rejeshwa na mua kuchiti. Jamani kausha damu.